Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Na Mheshimiwa Aida Joseph wajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia muda huu na mimi nichangie machache nilionayo. Jambo langu la kwanza, jamani waheshimiwa wabunge, sisi tumechaguliwa na wananchi kwa ajili ya kuwasaidia. Sasa basi, tunaposhangilia hapa, tunapopitisha hivi vitu viwe kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Sasa basi, kamati zote, kila kamati iliyosimama hapa ilikuwa inalalamika ufinyu wa bajeti. Bahati nzuri sasa hivi imeturudia si wenyewe, na hii iwe fundisho. Kila kitu kinachokuja mnapitisha. Na mimi ingekuwa amri yangu hizi meza zingekuwa za chuma, ili kabla mtu hajapiga awe anafikiria maumivu. Bajeti kila kamati imepewa shilingi milioni 10 kwa ajili ya safari za nje. Jamani, katika hali ya kujiuliza, kamati ya chini kabisa ilikuwa na watu sio chini ya 18. Hivi milioni 10 unaenda nchi gani? Unatumia usafiri gani? Bajaji? Jambo langu la pili, kitu ambacho nime experience katika hizi kamati, kuwa serikali inapokuja kujibu inakuja timu ya watu 30, anayeongea mtu mmoja. Hivi jamani, ufujaji wa pesa hizi za wananchi, hamna kazi nyingine? Utakuta wanakuja wanajibu, afu wanajibu mtu mmoja nusu saa, afu mistari yenyewe miwili wanaondoka. VX 8 zimekuja. Jamani, huu ni ubadhilifu wa fedha za Watanzania. Swala langu la tatu, Wizara ya Mambo ya Nje. Sasa hivi kila mkoa unaoenda unakutana na Wachina. Kila mkoa unaenda unakutana na Wachina. Jamani, hawa Wachina nawahakikishia tukianza kukutana nao leba odi, haki ya Mungu, nchi hii mwaka 2030 tunafanya sensa, wao watakuwa wengi kuliko sisi. Kwa hiyo Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Mambo ya Nje mliangalie hili. Wako Wachina wanaishi hawana passport, hawajui visa ndio nini. Wanaingia tu, lakini si kwenda kwao wanatudhibiti. Kwa hiyo naomba mliangalie hili hapa. Kamati ya sheria ndogo tulifanya ziara ya mpiga chapa wa serikali. Jamani mawaziri, mimi namuomba rais ajaribu aende katika ofisi ya mpiga chapa wa serikali. Sijawahi kuona ofisi mbovu kama ile. Yaani ukienda huwezi ukategemea kama wanafanya kazi ya printing. Haina tofauti na station ya Tazara au ile station kubwa. Kwa hiyo naomba rais aende akaitembelee pale, ina hali mbaya. Hawafanyi kazi, yani kazi yao kubwa wakiletewa kazi ya serikali kuprinti kazi ya serikali wanaenda kuprinti kwa Wahindi. Sasa siri za serikali zinakuwa wapi tena? Siri zinakuwa zinavuja huko mitaani. Alafu tunalalamika hapo serikali yetu haina siri, serikali yetu haina siri. Swala la nne, jamani, mimi Mlinga sipingi vita dhidi ya madawa ya kulevya. Ninacholalamika na ninacholaani mtu kutumia madaraka yake kupigana vita binafsi, kuigeuza kuwa vita ya kitaifa. Hicho ndicho ninachopinga. Niko tayari, mimi Mlinga, niko tayari kusimama mbele ya rais kumwambia chanzo cha vita hii, kumwambia ukweli. Vita haijaanza kwa ajili ya madawa ya kulevya. Vita imeanza ugomvi binafsi, baada ya kuona ita backfire wakaigeuza kuwa vita ya madawa ya kulevya. Niko tayari kusimama mbele ya rais achunguze chanzo ni nini. Wale wasanii waliowekwa ndani chanzo kilikuwa nini? Haikuwa vita dhidi ya madawa ya kulevya. Niko tayari kusimama mbele yake kumwelezea aangalie. Ukurupukaji huu utatusababishia uvunjifu wa amani Tanzania. Leo mmemtaja Gwajima na watu, mmemtaja Mbowe, wa Chadema watakaa pembeni, mtawataja wakina Manji, watu wa Yanga watakaa pembeni. Jamani, uchungu wa mambo haya, uchungu wa mambo haya, kama una familia ukija kutajwa utayaona machungu yake. Sio rahisi hivyo mnavyofikiria, sio rahisi mnavyofikiria. Leo hii umeniharibia heshima yangu mimi Mlinga, na wananchi wangu kule Ulanga, na mke wangu na ndugu zake, na watoto wangu wanasoma shule. Hivi watoto wangu wanatembeaje huku walipo jamani? Leo hii nimekutaja wewe unahusika na madawa ya kulevya. Hivi watu wanaonifahamu wanatembeaje huko walipo? Jamani, haya mambo myasikie yasije yakawakuta. Rais amemteua IGP, waziri wa mambo ya ndani. Jamani, mbona mko kimya? Hamna shughuli za kufanya? Kwa nini mnawaachia watu wanadhalilishwa? Kwa nini tunawaachia watu wanadhalilishwa? Nchi yetu ina wakuu wa mikoa 25. Nime experience kinachoanzia Dar es Salaam, wakuu wa mikoa wote wanafuata. Hivi kila mkuu wa mkoa akisimama akianza kufanya yale yanayofanyika Dar es Salaam, jamani tutakuwa wapi? Tutakuwa wapi?
Kwa hiyo tufikirie vitu kabla ya kufanya. Tunaposema sisi wabunge sio kwamba tunaonea watu wivu.
Asante sana Mheshimiwa Goodluck. Asante, tunashukuru.